Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i. Falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah Tabaraka wa Taala, kwanza kwa kutuazima pumzi na kutuafikia tukaweza kuhudhuria katika majlisi hii ya dua. Mimi siku zote nimekuwa nikiamini huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yashau, kwani mimi naweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya lile analolitaka. Ukiona umeweka mipango yako sawasawa, kisha mipango hiyo ikaenda kama ulivyopanga, basi ujue kwamba imeafikiana na kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo basi, hiyo ni neema na ni fahari. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kabla sijaingia katika maudhui ya leo, kwanza nizipeleke shukurani zangu za dhati kwa Sheikh Aqida, kwa sababu yeye ndiye amekuwa sababu ya kutembelewa na Sheikh Ramadhani hapa. Wengi wamekuwa wakimuona huyu kupitia mitandao hii ya kijamii. Ametrendi sana katika mitandao hii ya kijamii. Kwa kweli ni mtoto mdogo, ni mtoto ambaye lam yablughi al-ahlama, hajafikia balighi, walam yajni al-khataya wal athama, wala hajafanya makosa wala madhambi. Na dua ya mtoto mdogo ikiombwa haina pazia. Nilikuwa na shekhe wangu marhum Shekhe Abu Qasim Yamkunga, yeye alikuwa na kawaida kabla ya kuwaombea watu dua alikuwa akiwaita wale watoto wake wadogo wadogo wale ambao hawajafikia baleghe, anawashikisha ubani, anawatamkisha maneno, kisha wanaweka ubani kwenye moto. Na dua hiyo ilikuwa haipingwi, ni dua ambayo ilikuwa haina pazia. Alikuwa akifanya hivyo na majibu yalikuwa ni haraka mno. Kwa nini? Kwa sababu watoto hawa wadogo ambao hawajafanya makosa wala madhambi, wakinyanyua wakamwambia Allah na sisi tukaitikia amin, kweli dua hiyo inakuwa ni makbul, haina pazia. Kwa hiyo asija akatokea hata mmoja akadharau. Lakini Sheikh Ramadhani ana kitu cha ziada, sio wa kawaida. Huwezi ukamlinganisha na watoto wengine. Nyinyi wenyewe mna watoto majumbani, hebu fanyeni tathmini walivyonavyo watoto wenu na alivyonavyo Sheikh Ramadhani. Ni karama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, lakini kijana huyu ana kabuli. Ndio ukaona anaitwa Ikulu, anakwenda kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mashehe mbalimbali maarufu ambao wametrendi kama Sheikh Kishki, naye pia akamuita.
Mashehe wengi. Kwa hiyo ujue kwamba kuna kitu kwa shekhe huyu. Kwa hiyo ulivyoambiwa kwamba siku ya kesho njoo na maji, kweli njoo na hayo maji. Suala la kuyasomea maji waqi'an shar'an ni jambo ambalo limetuka kisheria, na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua unaweza ukashuhudia maajabu. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kwa hiyo Sheikh Ramadhani tutakuwa naye kuanzia leo, kesho na siku ya Jumapili, tusemeni inshallah. Lakini pia nimshukuru baba yake kwa sababu na yeye pindi alipopata wito wa kumleta kijana hakufanya ajizi, alikubaliana na maombi yetu na hatimaye amemleta kijana. Allah amfanyie wepesi katika mambo yake, lakini vile vile amnyoshe mambo yake na amuepushe na mabalaa na maafa, yeye pamoja na kijana wake. Na kijana huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumuongezea fahamu, amruzuku ilmu yenye maarifa, yenye hekima ndani yake. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, nadhani leo tuliahidiana ya kwamba tutatoa kombe, kwani kesho ni siku ya mwisho kwa wale ambao waliweka zile sahani zao kwenye moto na wakafanya manuizi. Kesho ni siku ya mwisho, ukishaiweka kwenye jiko ukanuia, e Mwenyezi Mungu, uwashe moto wa manufaa na maslahi katika biashara yangu, katika ndoa yangu, katika kazi zangu, kama vile ulivyowasha moto ukawaangamiza maadui wa Uislamu, Manaswara, Mayahudi na washirikina, namna ulivyonuia. Siku ya kesho utakapomaliza ndiyo siku ya kuishusha ile sahani. Kabla haijapoa ili kombe utakalolipata leo, utamiminia kwa manuizi ukilipoza lile sahani kwa kusema, e Mwenyezi Mungu, upoze moto wa uadui unaotokana na uchawi, mashetani, hasadi, vijicho, upoe kama linavyopoa sahani hili. Uzime moto wa uadui uliotawala katika biashara zangu, katika ndoa yangu, katika kazi zangu na mambo yote yanayofungamana na maisha. Yaani wewe utakachokinuia kesho ni kupoza ule uadui, lakini badala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe manufaa. Kishamaliza kunuia, unamwagia lile kombe. Tulisema lile kombe lihifadhiwe unapokuwa umemwaga, pengine sahani uwe umeiweka ndani ya chombo, ili ukimwaga lile kombe lisipotee bure, lisimwagikie chini, kwa sababu baada ya hapo utachanganya na hiyo kombe yako iliyobaki, kisha utakoga kwa muda wa siku ngapi? Kwa muda wa siku 3, sio siku 7. Utakoga kwa muda wa siku ngapi? Kwa muda wa siku 3. Utayagawanya yale maji kwa muda wa siku 3 utaoga. Kwa siku unakoga mara moja tu. Tunataraji kwa yoyote atakayefuata utaratibu huu, Mwenyezi Mungu hana khiana, anakwenda kutengeneza mambo yake, tusemeni inshallah. Anakwenda kumtengenezea biashara zake, tusemeni inshallah. Lakini anakwenda kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, tusemeni inshallah. Baada ya kuyasema hayo, mbele yetu kuna kadhia ya dua inayokwenda kwa anwani dua utamkini. Dua utamkini, maana ya tamkini ni kuimarishwa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuimarishe kama alivyowaimarisha mitume. Tuimarishwe kwenye afya zetu, tuimarishwe kwenye biashara zetu, tuimarishwe kwenye ndoa zetu, lakini pia tuimarishwe kwenye kazi zetu na hata katika milango yetu ya ahadi. Kwa sababu kuna baadhi ya watu mambo yao munkalibu, ni kigeugeu, ni yenye kubadilika badilika. Leo mambo yanakuwa vizuri, lakini kesho mambo yanaharibika. Wiki nzima mambo yakienda sawa, wiki inayofuata, wiki mbili zinazofuatana, mambo yanaharibika. Kuna haja ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ayumakinana fi umurina, atumakinishe katika majambo yetu. Na hakuna njia nyingine isipokuwa ni dua utamkin. Hii dua inatokana na aya zote zilizomo ndani ya Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea namna alivyowamakinisha mitume na waja wema. Kwenye Qur'ani zipo aya hizo. Kama wewe ni mjuzi wa lugha ya Kiarabu, ukiingia Google ukaandika kwa lugha ya Kiarabu ayatu tamkin, aya za kumakinishwa, watakuletea aya zote hizi. Sasa wanawachuoni wakatengeneza dua maalumu ikawa ni dua utamkin inayotokana na aya hizi kwa ajili ya kuwaimarisha watu kwenye afya zao, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao. Na mimi naamini Allah anakwenda kutumakinisha. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Dua hii inayoitwa dua utamkin itatanguliwa na zoezi muhimu, zoezi la kualika watoto yatima ili tuje kupata nao chakula hapa. Watakula chakula, tutakula pamoja nao na sadaka watapewa, lakini baada ya kumaliza kula hawatopewa fursa ya kunawa mikono. Kabla ya kunawa mikono kuna dua itakayoombwa rasmi, dua maalumu hii, na wao watanyanyua mikono kuitikia amin. Na maana ya amin, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba ututakabalie dua yetu, ndiyo maana ya amin. Kwa hiyo watanyanyua mikono yao na kukiwa kuna masalia ya chakula, na mwisho wa dua watapewa fursa ya kwenda kunawa mikono yao wakishukuru alhamdulillah kwa sadaka walioipata hapa. Na mimi ninaamini wewe ni mmoja miongoni mwa wale waliochangia sadaka hiyo, kwanza kwa kuleta nusu kilo ya mchele, lakini pia umetoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kushiriki katika pilau dawa. Yale maji yale yanayobaki wakati wananawa, kutaandaliwa kombe maalum, na hili kombe linatokana na ayatu tamkin, aya zote za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atumakinishe kwenye majambo yetu. Zimeandika lile kombe, na lile kombe ndilo lililochanganywa na yale maji. Kwa hiyo ukijiandikisha kwa sadaka ya shilingi 5,000, kwanza utashiriki kwenye dua yenyewe, lakini pili utapatiwa pilau dawa, na tatu utapewa hili kombe. Kujiandikisha ni gharama ndogo sana, ni shilingi 5,000. Leo tunao watu 67 na nilisema tunahitaji watu 100, wamebaki watu 33. Na tulisema tukifikisha idadi ya watu 100 zoezi hili linafungwa, tunatangaza tarehe ya dua utamkini. Kwa hiyo wamebakia watu 33 tu, mlango utafungwa, dirisha litafungwa. Hatuna tena wa 101, hatuna huyo, wala wa 102. Kwa hiyo ukichelewa utakuwa umejitia hasara wewe mwenyewe. Lakini jambo ambalo nataka kulisema, baada ya dua utamkin, baada ya dua utamkin inayoambatana na pilau dawa, tunalo zoezi la khawasi ya ndoto, na ndoto zimekuwa na wapenzi wengi sana. Kila mmoja ana hamu ya kushuhudia nini kitakachojiri, na hasa baada ya zoezi hili la khawasi ya ndoto. Na toka juma lililopita, wiki iliyopita, tulianza kugawa zile karatasi kwa ajili ya kulalia, na tulitoa dawa mchanganyiko na kombe, watu waoge ndipo waanze kulalia. Na tukasema unapolalia chochote unachokiona unaruhusiwa kuandika, kisha unaniletea hapa. Kwa mfano leo watakaoleta leo, kesho nitatafsiri ndoto zao. Au kama ni masala ambayo hayahusiani na ndoto, lakini ni jambo ambalo limejitokeza kwa sababu ya kulalia karatasi, wewe niandikie, lete hapa. Umeniletea leo, kesho nitatolea tafsiri. Ukileta Jumamosi, Jumapili nitatolea tafsiri. Almuhimu mpaka kufikia katika ile tarehe ya hawasu ya ndoto, kila mmoja awe amepata ufumbuzi wa matatizo yake. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Hizi Karatasi tunazozigawa ni dua, na wala mtu asije akadhania sijui ni maneno gani haya. Kwani unapomweleza shekhe, shekhe mimi nimeota, kabla ya kumuhadithia ile ndoto anatakiwa akuambie khairan natalaqahu au sharran tutawaqa, khairan tatalaqahu au sharran tutawaqa. Kama ndoto hiyo uliyoiota ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Haya maneno ndio yameandikwa kwenye hii karatasi ambayo tumeanza kuigawa toka wiki jana. Lakini shekhe anapokutafsiria ndoto, kabla ya kukuruhusu wewe uondoke, anatakiwa akuombee dua, na tulisema ni dua Yunus alayhi salam, ni dua ya Nabiyullah Yunus, ni uradi aliouleta Nabiyullah Yunus alipokuwa amemezwa na chewa, akawa katika viza vitatu: kiza cha tumbo la samaki, na kiza cha usiku, na kiza cha bahari. Kilichomsaidia Nabiyullah Yunus ni kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu anasema laula antadarakahu ni'matu min rabbi lanubidha bil arai wa huwa madhmum, isingemfika neema ya Mola wake angetupwa mahala pabaya na hali ya kuwa ni mwenye kukashifika. Lakini kilichomsaidia Nabiyullah Yunus ni kutamka maneno haya. Pia maneno haya yameandikwa kwenye karatasi hii. Hii karatasi ukiipata unakoga dawa, na ukishamaliza kuoga unaikunja vizuri unalalia. Na kwa yule ambaye hajapata ile dawa, dawa ipo imebaki kidogo. Kwa wale tutakaowagawia leo pia watakwenda kuchukua hiyo dawa. Na kama una chupa moja sasa, hapo ndio bahati yako mbaya, kwa sababu chupa nyingine ni kwa ajili ya kupozea sahani, na chupa nyingine kwa wewe ambaye hujachukua kombe kwa ajili ya kuoga na kulalia karatasi itakuwa ni kwa ajili hiyo. Na kama ulichukua Jumapili usichukue tena. Hakuna kuoga mara mbili. Tulisema ni siku ngapi? Ni siku tatu, wengine wanasema saba. Hawa wanatakiwa waandikiwe kombe la fahamu hao. Wanatakiwa waandikiwe kombe la fahamu. Nilielekeza ni siku tatu tu. Kama ulikushaoga basi tena. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili ni muhimu sana. Ndoto hazikudharauliwa na mitume. Mitume waliziheshimu ndoto. Nilikupeni mfano wa Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, alipoota ndoto na akaenda kumhadithia baba yake, na baba yake akampa tafsiri na akampa tahadhari. Na ndivyo ilivyo hii leo, tunatakiwa tupeane tafsiri, lakini pia tupeane tahadhari. Kama ni ndoto ambayo inabashiri mabalaa, lazima shekhe akupe tahadhari, na hakuna tahadhari iliyokuwa bora kama vile dua. Lazima akushauri ufanye dua za dafuul balai wal afat, dua za kuondosha mabalaa, dua za kuondosha maafa. Na ndiyo dua tunayokwenda kuisoma katika hawasi ya ndoto. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Leo tutatafsiri baadhi ya ndoto, na hii itawasaidia baadhi ya watu kujua tafsiri. Huenda umeota moja katika hizi nitakazozisema. Tutaanza na ndoto ya kwanza. Man raa annahu qatala hayatan ala firashihi, yoyote atakayelala usiku kisha ikamwijia ndoto anaota nyoka ama joka liko kitandani kwake, kisha akaliua lile joka. Wafasiri wa ndoto wanasema matat imraatuhu, ndoto hii inabashiri kwamba mkewe atakufa. Sasa kwa wale walioota ndoto hizi, Mwenyezi Mungu awaepushe na shari ya hizi ndoto, lakini awakutanishe na kheri ambayo hawajaiota. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Waman raa qawaim alhayya wa anyabaha, na yoyote atakayelala usiku kisha ikamwijia ndoto anaona joka kubwa lenye mapembe, joka hilo limetoa meno. Wafasiri wa ndoto wanasema yadullu ala quwwati aladuwi wa shiddati kaidihi, ndoto hii inajulisha juu ya nguvu ya adui, nguvu alionayo adui Na ukubwa wa vitimbwi vyake au ukali wa vitimbwi vyake. Yaani ina maana kama una adui yako basi ana nguvu kubwa sana na ana vitimbwi vikali. Kwa hiyo kama ni kuzidisha dua, unatakiwa uzidishe sana dua. Na wapo wanaoota ndoto kama hizi, joka kubwa lina mapembe, lina meno, tena huenda linamkimbiza, na wakati mwingine hupata likamgonga. Na ukishagongwa na nyoka usingizini kwenye ndoto, jua kwamba adui yako tayari amekwisha fanikiwa kukuingizia sumu za kichawi. Anza kujikagua kwenye afya yako. Ukijikuta uko sawasawa, jikague kwenye biashara zako. Uko sawasawa, jikague kwenye mahusiano. Uko sawasawa, jikague kwenye kazi. Lazima utakuta kuna jambo moja lina ikhtilafu. Kwa kile kitendo tu cha kuota kwamba joka kubwa lina mapembe, limetoa meno na huenda limekugonga, tayari adui yako amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi. Na kama ni fitna, basi mafitina wako tayari wamefanikiwa kupenyeza fitna kwako wewe. Na ndio maana tunasema khairan natalaqa au sharran nutawaqa. Ikiwa ndoto tunazoziota ni za kheri, basi Allah tukutanishe na hizo kheri, na kama ni ndoto mbaya, basi Mwenyezi Mungu atuepushe na huo ubaya wa hizo ndoto. Ndoto ya tatu, man raa shakhsan yatahawalu hayatan fa innahu yatahawalu min hali ila hali wa yasiran aduwa. Yoyote atakayelala akaota anamuona mtu, huenda anagombana naye yule mtu, lakini yule mtu ghafla anabadilika, anakuwa joka. Na hizi watu wameota sana, unagombana na binadamu, yule binadamu ghafla anabadilika, anakuwa joka. Na anaweza asibadilike kuwa joka, anaweza akabadilika akawa simba, anaweza akabadilika akawa chui, anaweza akabadilika akawa fisi. Yaani unagombana na mtu, thumma yatahawalu, kisha yule mtu anabadilika min hali ila halin, kutoka kwenye hali fulani kwenda katika hali nyingine. Anatoka kwenye ubinadamu anakuwa ni joka kubwa. Basi jua kwamba ndoto hiyo inabashiri kwamba wewe unapambana na adui yako. Na tulisema siku za nyuma, fa in dhafarta, ikiwa utamshinda, dhafarta biaduwika, tafsiri yake utakuwa umemshinda adui yako katika maisha yako ya uhalisia. Wa in dhafaraka, na ikiwa atakushinda kwenye ndoto hii, inamaanisha kwamba adui yako kafanikiwa kukushinda wewe, umefeli kupambana na adui. Kwa hiyo yoyote ambaye amelala akamuona mtu anabadilika kuwa nyoka, fa innahu yatahawalu min hali ila hali, hakika mtu huyo anabadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wayasira aduwan, wayasiru aduwan, na anakuwa ni adui yake. Mathalan, natolea mfano, Eva, umelala usiku, kisha unaota unagombana na Salma, na huyo Eva ni rafiki yako, lakini umelala usiku unaota unagombana naye. Yani huyo Salma ni rafiki yako, manake anayeota hapa ni Eva. Eva kalala, ndoto inamuijia, anaota anagombana na Salma, na yule Salma ni rafiki yake. Kisha Salma anabadilika anakuwa nyoka. Basi jua kwamba huyo Salma kishabadilika kutoka kwenye hali ya urafiki, kishakuwa adui yako huyo. Ndivyo ilivyo. Yaani rafiki yako kipenzi unaota unagombana naye, anabadilika na kuwa nyoka. Wafasiri wa ndoto wanasema fa innahu yatahawalu min hali ila hali wa yasiru aduwan, hakika huyo rafiki yako amebadilika kutoka katika hali hii kwenda katika hali nyingine, na tayari ota ndoto ya hivi na inayofanana na hii, khairan tatalaqa au sharran tutawaka. Kama ni ndoto ya kheri, basi Allah akutanishe na kheri, na kama ni mbaya, Mwenyezi Mungu akuepushe na ubaya huo. Lakini ndoto nyingine, maraa fil manami thubanan, yoyote atakayelala akaota usingizini akamuota nyoka, walam yakhaf minhu, lakini ikawa hakumuogopa yule nyoka. Ukiota nyoka si lazima umuogope, unaweza ukalala ukaota nyoka, lakini wewe ukaa humuogopi, na pengine unamshika, huna uoga naye.
Fa inna hadha yadullu ala quwwatihi wa shajaatihi, hakika ndoto hii inajulisha juu ya nguvu alionayo huyo aliyeota na ushujaa alionao katika maisha yake ya uhalisia. Na tena ndoto hii inatafsiriwa na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Nabiyullahi Musa alayhi salam alipotupa ile fimbo ikabadilika ikawa ni joka kubwa, Musa akaingiwa na uoga. Allah akamwambia la takhaf innaka antal a'la, la takhaf sanu'iduha sirataha alula, usimwogope tutamrudisha kama alivyokuwa mara ya kwanza. Na ikawa ni sababu ya Nabiyullahi Musa alayhi salam kushinda. Kwa hiyo ukiota nyoka haumuogopi na pengine unamshika, ndoto hii inajulisha juu ya nguvu ulizonazo na ushujaa ulionao. Sio kila ndoto ya nyoka inabashiri uadui, kuna nyingine hapana, zinabashiri kheri. Waman raa yamliku thubana fil manami, na yoyote atakayelala akaota anamiliki nyoka, labda anamfuga yule nyoka, anamiliki, yadullu annahu sayalu sha'nuhu wa yusbihu dhu jahin adhim. Ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo mambo yake yatakuwa juu, kama ni biashara zitakuwa juu, kama ni mahaba baina yake na mumewe au na mkewe yatapanda juu, kama ni cheo atapata, na atakuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa. Kuota unafuga nyoka. Sasa kuna mwingine akiota tu anafuga nyoka, kesho yake asubuhi haraka sana kwa shekhe, shekhe, mimi nimeota nafuga nyoka. Usiogope, hiyo ni kheri. Wa man raa thubana fil manzil, lakini kuna mtu mwingine anaweza akalala akaota kuna nyoka ndani ya nyumba, na hizi wanaota sana. Umelala unamuona nyoka yuko ndani ya nyumba. Kwa mfano mimi juzi juzi hapa nililala nikaota kuna nyoka anazunguka mle ndani ya nyumba. Leo mimi ndio najua tafsiri yake. Kabla ya hapo nilikuwa sijui tafsiri, lakini nilikuwa nimelala kisha nikaona nyoka, naota nyoka anazunguka ndani ya nyumba. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema ukiona hivyo jua kwamba ndoto hii yadullu ala ujudi mashakilin idaiya, jua kwamba ndoto hii inabashiri uwepo wa matatizo ya kiuadui bainaka, kati yako wewe na wanao au mke wako, au ahadu min ahli baitihi, au mmoja katika watu wa nyumbani kwako. Wakad yadullu ala shuuri bilghira walhasadi min ahadi aljiran, na wakati mwingine ndoto hii inaweza ikajulisha juu ya wivu na husda kutoka kwa majirani zako. Kulala ukaota ndani ya nyumba kuna nyoka, huenda huo ni uadui ulioko baina yako wewe na wanao, na kama si wanao basi mkeo, na kama si mke yawezekana ukawa ni wivu kwa majirani na husda. Ndoto kama hizi watu wanaona sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mabalaa haya. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Ndoto ziko nyingi, lakini muda hautoshi. Tutatafsiri ndoto tulizoulizwa. Ndoto zilizoulizwa ni mbili tu. Ndoto ya kwanza, muulizaji anasema mimi nimeota jirani yetu anataka kunibaka, na nilipokataa aliondoka na nguo zangu za ndani. Mama yangu alipogundua jambo hilo alinichukia sana. Shekhe, hii ndoto ina maana gani? Wafasiri wa ndoto wanasema ndoto kama hizi minal ahlami almufzia, ni miongoni mwa ndoto zinazoleta fadhaa, ambazo zinaashiria uadui na faraka itakayopita baina yako wewe na wazazi wako. Mwenyezi Mungu akuepushe na balaa hii ndoto, tusemeni amin. Lakini ndoto nyingine inasema nimeota dada yangu na shemeji yangu wamemleta kwangu marehemu mtoto wa kaka yangu. Baada ya mimi kumuona nikapoteza fahamu. Nilipozinduka wakamwambia umemuona Tausi? Tunaondoka. Nikaanza kumuuliza ulikuwa wapi? Akanijibu Uko walikotaka kumuua mama na bibi yangu. Mwanamke amemkalia kichawi, nikamuuliza mbona umerudi? Akanijibu wamenirudisha, wameniambia mimi nina kiburi. Yaani anamaanisha huyu amechukuliwa kichawi. Sasa ndoto hii wafasiri wana ndoto wanasema mina shaitan, ni ndoto inayotokana na shetani. Yuwaswisu laka wa yukhifaka, anakutia wasiwasi na anakutia hofu ili apate kukujengea huzuni na akuingize katika itikadi potovu. Kwa hiyo unatakiwa kujilinda kabisa na ndoto kama hizi. Hii ni ndoto ya shetani, hakuna kitu kama hicho. Ndoto nilizoulizwa ni mbili. Sasa kuna nyingine tatu zimeletwa leo hapa, zimeletwa hizi zitatafsiriwa kesho. Tuna kawaida ukileta ndoto leo inatafsiriwa siku inayofuata. Kwa hiyo hawa tuliowatafsiria kama ni kheri, basi Mwenyezi Mungu awakutanishe na hizo kheri. Tusemeni amin. Amin. Na kama ni shari, basi Mwenyezi Mungu awaepushe na hizo shari. Amin. Kwa hiyo inshallah tutaingia katika dua ya leo. Tutakwenda vile vile na kiitikio chetu dawa kwa ajili ya kwenda kupozea sahani kesho. Kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, siku ya kesho Jumamosi ni dua ya ndizi, watu wanakuja na ndizi, lakini pia tunagawa dawa kwa ajili ya kutoa sumu ndani ya mwili. Tunagawa dawa kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Tunagawa dawa kwa ajili ya kufukuza mashetani. Tunagawa dawa kwa ajili ya kuondosha maumivu. Dawa ya kesho ni muhimu, usipuuze hata siku moja. Muhimu ni kuja na chupa yako ili uweze kuwekewa dawa hiyo. Tusemeni inshallah. Inshallah. Lakini pia njoeni na maji kama alivyosema Sheikh Ramadhan, atafanya dua kubwa na wewe utakuwa ukiyatazama yale maji. Kile utakachokiona unaweza kukihadithia ili uweze kupata tafsiri yake. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini Sheikh ananiambia kesho muwai mapema kwa sababu tunambana kidogo. Anatakiwa aanze mapema. Kwa hiyo tujitahidini kuanzia majira ya saa 9 tufike hapa, tusemeni inshallah. Kwa hiyo kwa haya machache tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie, kwani yeye ndio waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.